Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni mara nyingine tena leo nimekuja kumtembelea dada yetu mmoja ambaye alipata neema ya kuzaa watoto watatu, kitu ambacho ni kigumu sana kwa mazingira ya huku kwetu. Sasa nikasema ni vizuri kuja kukutana naye tuweze kuzungumza naye tupate angalau historia fupi ya kwake na anawezaje kuwamudu hawa watoto watatu katika mazingira haya. Ushaona? Kwa hiyo ni vizuri sana kama utakuwa uko pamoja na mimi, na hii ni Tanganyika TV, Rajab Kiza Kabonga. So hapa ndiko anakoishi na nafikiri kwamba atakuwa yuko ndani huko anawahudumia watoto. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza naye alafu tutajua nini ambacho tutafanya. Odi.
Karibu.
Dada Furaha,
Abe.
nimekuja kutembelea bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Anza tokea nje kidogo.
Karibu.
Salama.
Salama.
Uko bien?
Ndio.
Nimekuja kutembelea.
Karibu sana.
Yeah, nafikiri
Ndio.
tunaweza kuzungumza kidogo. Yeah.
Hata hapa nje.
Yeah, hata hapa ni sawa nafikiri.
Ndio, ndio.
Hata hapa patatosha. Sasa hapa.
Ndio.
Sawa. Bwana. Huyu ndo dada ambaye nimekuja kumtembelea siku ya leo. Ni dada yetu hapa hapa Uvira, na alibahatika kuweza kujifungua watoto watatu kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Kwanza hongera sana kwa kuzaa watoto watatu mapacha.
Ndio baba, nashukuru.
Hii ni mara ngapi unazaa mapacha?
Mara yangu ya kwanza. Mara ya kwanza.
Kuna historia yoyote ya mapacha kwenye familia yenu?
Ndio, mume wangu ni walipacha.
Okay.
Ndio.
Yeah. Na ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba umejifungua watoto watatu mapacha?
Nijisikia raha sana. Sana kabisa, nijisikia raha kweli.
Ilikuwa ni ndoto yako kuzaa mapacha? Hakuwahi kufikiria?
Toka. Kwani mibaraka tu ya Mungu, ila nilienda kwenye hospitali. Wakaniambia kuna watoto watatu. Nikashukuru.
Kwa hiyo ulikuwa unajiandaa kuzaa mapacha watatu.
Ndio.
Okay. Sasa labda kwa wale ambao wangehitaji kujua historia fupi yako, kuanzia majina na nini, ulizaliwa wapi na ulikulia wapi? Yeah.
Mimi kwa majina yangu naitwa Furaha Sango. Mimi nilizaliwa pa Burundi, ndio kwenye tulikomalia. Sikabidi tukakuya huku ujombani. Nikabahatika kuolewa na mume wangu. Na kisi niliolewa, tukaanza kuzaa mtoto wa kwanza hadi ni zao ya saba.
Watoto saba.
Watoto saba.
Lakini wewe unaonekana bado ungali.
Basi ya kuzaa leo na kesho baba ni hatari.
Unaonekana bado ungali mbichi mbichi. Ndio ukiona sio kwamba ushazaa watoto saba.
Antuka hii ni zao ya saba inazalia kwa watoto.
Na hapa ndo unaishi hapa?
Ni hapa njoo mwangu.
Okay.
Tulikuwa tunapanga kule Kasenga. Tukakuya huku mafuriko ndio hivyo tukajenga haka nyumba kamiti hapa ndo kwenye tuko.
Mafuriko. Okay.
Ndio, ndio.
Na watoto wanalala humu?
Humu msie wote.
Na watoto saba wote wanalala humu? Hey.
Tuko tu humu baba.
Pole sana.
Ndio, ndio.
Lakini ni changamoto tu za maisha. Sasa kichonileta hapa nilifurahia sana kwa sababu na mimi pia napendaga kupata mapacha. Yeah, sasa nikasema hii itakuwa ni opportunity nzuri sana ili tuweze kuzungumza.
Ndio.
Najua kwamba watoto mapacha wana ugumu fulani hivi kuwalea. Na ukizingatia mazingira yako, kipato, maisha, siwazii kama ni rahisi sana kuwalea watoto.
Ewa, ni shida. Kwanza sasa nilisikia kama niko na watoto watatu. Kweli nilisikia raha juu ni baraka zenye ninapewa na Mungu. Lakini sasa nikaanza waza, eske nitaishi aye na hawa watoto kwa hii maisha yenye niko nayo. Kweli kasema yote kwa Mungu. Junjo mwenye anatupatia naenda atajua gisi atatushughulikia kupitia kulea wale watoto. Hakuwa nawaza antuka depuis nilijuaka kama niko na mapacha. Mpaka hivi ningali nafikiria mpaka gisi niliwaza. Ile mafikira iko mkichwa yangu. Nasema Mungu wangu, aba watoto nitaishi nabo ai, batakomala ai, batakuwa ai.
Lakini yote ni mapenzi ya Mungu.
Au kupata shida yoyote wakati unajifungua?
Hapana.
Hospitalini hakukuwa matatizo au kusumbua, labda gharama za hospitali tu gani? Ziende tu sawa.
Na nijifungua papa kunyumba.
Ya juu ya kunini kuepuka gharama.
Na kushindwa, nilishindwa maana bilikia sasa vile breskema, nilishindwa kwenda kwa hospitali. Mungu akasaidia tu ikafikia tu pale pale. Antuka nijifungua papa.
Ni wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kiume mmoja, wa kike wawili. Ndiyo.
Sasa watazamaji wangu ambao wako wanakuangalia sasa hivi kupitia Tanganyika TV, wangehitaji kusikia labda kitu chochote kutoka kwako. Kwa yule ambaye anaweza penda labda kusema Bi Furaha anakosa nini ili kuwalea watoto wake. Kwa mfano kuna wale wanasema oh, mimi nakosa labda nguo za watoto, labda mimi nakosa sijui maziwa, labda nini. Ni vitu gani vya watoto ambavyo unakosa wewe ili kuendelea kuwahudumia watoto wako?
Kenye ninakosa baba, kwanza hivi sinaona hata huu mwenyewe niko nabo hivi nilibupewa huko, nakuta mtu mwenyewe anakuya na kia ananisaidia vile. Mwenyewe anakuya na kia ananisaidia. Hivi wako pale hivi, leo hivi hatukulala. Batoto balilia na njala. Busiku hatukulala hata. Sasa nisaidie mavazi, na mavazi sina, mavazi ya kuvaa watoto watatu. Hiyo sabuni ya kuwafulia hivi saa zote ni kufua juu wako wananyamba ni saa zote. Na chakula mie mzazi hata kama watanyonya na ilifo ni kule sana na nishibe.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza penda kukusaidia, wakusaidie chakula ya watoto,
Hata mavazi pia ndio ile ya kuwafulia kama ni sabuni ndio.
mavazi pia. Yani kiufupi kama nitakuwa nimemwelewa vizuri ni kwamba dada yetu anahitaji msaada wa mali. Ina maana tunajua kuwalea watoto watatu katika mazingira yetu ya mtu ambaye mama ambaye hafanyi kazi, anakaa tu na kipato kidogo sana, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Sasa najua kwamba watazamaji wetu mnakuanga na ile shauku na sio mara ya kwanza mnawasaidia watu. Nafikiri pia tulienda kumassist dada Bwija, yule ambaye alizaga watoto wanne Fizi, na mlifanya michango mikubwa sana kwa ajili yake, na pia hili nalo sasa litakuwa ni jambo la maana sana. Ningependa iwe ni jambo la maana na jambo ambalo litaweza kuwasaidia, kwa sababu watoto sasa hivi wamezaliwa wako na afya njema nafikiri.
Lakini buzaifu juu wako nalia, wako naharisha mtumbu. Kusa mwenyewe mko mnakoroga kama ni ile magonjwa watu wanazaliwaga nayo ile ya mtumbu.
Lakini vitu vingine viko sawa.
Kusa.
Kwa hiyo ni kuwasaidia tu watoto na chakula watoto, nguo, pesa ambazo mama anaweza kumudu labda kwa dawa akiumwa hivi na hivi, inakuwa ni jambo la maana sana.
Ndio.
So kitu ambacho unaweza kufanya tu ni kuwasiliana na Tanganyika TV. Nafikiri namba zetu ziko hapo chini. Unawasiliana na sisi, kisha sisi tutakuja kumwona yeye mwenyewe kwa kile ambacho unaweza kufanya.
Ndio.
Chochote kidogo ambacho unaweza kuwa uko nacho, una tu contact pale na zitamfikia yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto.
Ndio.
Mara nyingi mimi napenda kusema kwamba ni vyema kuokoa ama kulinda maisha ya wale ambao tunawaona.
Ndio.
Unaona, ambao tunawaona jinsi wangali ni watoto na wanahitaji kusaidiwa ili wakomae katika mazingira mazuri. Sipendagi ile kusema kwamba wakati vitu vinakuwa vimeharibika sasa ndo watu mnaanza kuja, oh, mimi hivi na hivi. Hapana, ile inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo tuwasaidie watoto ili waweze kuendelea kuishi katika mazingira mazuri.
Ndio.
Nafikiri unaona mazingira kwao, hapa ndo wanakoishi sasa. Ukifikiria mapacha, na wewe kama ni mzazi ambao unaangalia, ama pia na wewe ni pacha mwingine, unajua magumu ambayo mapacha wanapitia. Kwa hiyo ukifanya hivyo inakuwa ni jambo la maana sana. Watu wanaweza kuona watoto nafikiri.
Ndio, na shida.
Na labda neno lako la mwisho kabisa ambalo unaweza kuongea ni lipi?
Neno langu la mwisho, nashukuru sana kwa nisi mlikia nitembelea. Nashukuru kabisa na watazamaji watakao nitazama, antuka wakuwe na ile moyo ya kunisaidia. Nashukuru kwa yote kabisa.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, tunaweza kuona watoto angalau hata pia tuwaguse watoto tupate baraka, kwa sababu labda na mimi pia nitakuja kupata lipacha wangu siku moja.
Ndiyo.
Ya, ni vizuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, basi
Oh.
okay, sawa, na nafikiri watoto wenyewe ndo hao kulingana na giza ambayo iko kule ndani. Kwa hiyo tukawaletea kidogo kuna mwangaza na pia kuna space juu ya hewa. Mazingira ya hawa sio mazingira ya kukaa kwenye nyumba zile za kubanabana sana. Huu ndo wa kwanza mwanaume, kisha
Ndiyo. Mwanamke huyo.
mwanamke na mwanamke.
Mwingine mwanamke mwingine huyo.
Okay.
Ndio watatu.
Ndio watatu. Sawa, nafikiri mnaona watoto jinsi walivyo. Ni watoto wachanga sana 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 sana. Na mazingira yao nishaongea kila kitu, kwa hiyo ni nyinyi tu mweze kuangalia jinsi ya kufanya ili kuweza kuendelea kuwahudumia watoto. Nafikiri ni hayo tu. Endelea kuangalia Tanganyika TV, usikose kusubscribe, kushare, kulike na comment pia. Na kwa ni jambo la maana sana, lakini watoto tuwasaidie ili waendelee kuwa kwenye mazingira mazuri sana. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town. Elfas Kibenge yuko nyuma ya kamera. Kwa mawasiliano binafsi ili kuweza ushauri, miongozo, maoni, mtazamo wote ambao unaweza ukafanya kwa ajili ya vipindi kutoka kwangu ili kuweza kuboresha, usikose kuniandikia ama kunicontact mwenyewe kupitia alama kujumlisha 243976974 979. That's my personal number. Keep watching Tanganyika TV.